Na tulivu. Na usalama uliopo ni kutokana na kazi kubwa inayofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla, ndio unaopelekea usalama uliopo na utulivu uliopo kuendelea kuimarika. Lakini pia usalama huo unatokana na kazi kubwa inayofanywa ya kupambana na kudhibiti vitendo mbalimbali vya kiuhalifu hapa nchini. Kuna operesheni zinaendelea nchi nzima ya kukabiliana na vitendo vya kiuhalifu ambavyo vimekuwa vikifanywa na baadhi ya watu wachache wasiotaka kuheshimu sheria za nchi, ambao wamegeuza kuwa maisha yao yanategemea vitendo vya kiuhalifu. Kwa hiyo hao wahalifu wachache ambao wanajihusisha na vitendo vya kiuhalifu ndio hao ambao jeshi la polisi linaendelea na linafanya operesheni katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha wahalifu hao wanadhibitiwa na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kuliibuka vitendo au wimbi la vitendo vya kiuhalifu katika jiji la Dar es Salaam, hasa katika kipindi cha mwezi huu wa Septemba mwaka huu wa 2022. Kumeibuka vitendo vya kiuhalifu ambavyo vimekuwa vikifanywa na makundi ya baadhi ya wahalifu ambao wamejibatiza majina ya Panya Road kwa kufanya vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha, hasa silaha za jadi, mapanga, nondo, visu na vitu kama hivyo, na kupora mali za watu, lakini pia kujeruhi watu, jambo ambalo lilipelekea kuleta taharuki na hofu kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Napenda nichukue nafasi hii kuwafahamisha kwamba wimbi hilo na uhalifu huo umedhibitiwa kwa kiwango kikubwa cha hali ya juu sana. Wale wote au mtandao huo uliokuwa unajihusisha na matukio haya ya uporaji, ya uvunjaji wa majumba ya watu, kujeruhi watu, jeshi la polisi limedhibiti vitendo hivyo, na napenda niwahakikishie wananchi na wakazi wa Dar es Salaam kwamba uhalifu huo umedhibitiwa na hali ipo shwari. Kwa hiyo wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida, watembee kifua mbele kwa kujua kwamba usalama upo wa kutosha na hao wahalifu wachache wamedhibitiwa. Kwa hiyo kufuatia wimbi hilo ambalo lilikuwa limejitokeza, jeshi la polisi limeendesha operesheni kali sana sana ya kushughulika na hao wahalifu wachache. Na katika operesheni hiyo tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sugu wapatao 167 ambao wengi wao wamekuwa wakijihusisha na matukio hayo. Na wahalifu hao ni vijana wenye umri kati ya miaka 14 mpaka 30 ambao wamegawanyika katika makundi ya kiuhalifu. Kuna kundi ambalo linaingia moja kwa moja kwenye kufanya vitendo vya uhalifu kwenye makazi ya watu, kwenye maeneo mbalimbali, Kwa kuvunja nyumba, kuiba, kujeruhi na kuleta madhara mbalimbali kwa wananchi. Lakini pia katika wahalifu wao kuna kundi jingine, ni wale wahalifu ambao wanashirikiana na hao wahalifu wanaoingia mstari wa mbele kwenda kuvunja, ambao watu wengi wanasema mapanya road hao. Kundi hilo lenyewe ni lile ambalo limekuwa likinunua hivyo vitu vinavyoibiwa na hao wezi wanaoingia kwenye majumba ya watu. Kundi hilo jingine ndilo linalowezesha kuwasaidia usafiri ili wafike eneo moja ama nyingine kwa kutumia zana zao ambazo wanatumia kufanyia uhalifu, mapanga, visu, vifaa vya kuvunjia, ili kufika huko ambapo walikuwa wanapanga kwenda kufanya uhalifu. Na wanapofanikiwa kuiba mali hizo, wanapakia kwenye magari, kwenye pikipiki ambayo wamewezeshwa na hao wezi wengine au wahalifu wengine wa kundi hilo jingine. Kwa hiyo katika hao wahalifu 167 ndio hao tumesema kuna hilo kundi ambalo linaingia kuvunja na kujeruhi, ambao watu wengi wanaita mapanyarodi, na hilo kundi ambalo linaingia mtaani na kusumbua wananchi huko, unakuta ni kundi ambalo linakuwa na wahalifu wapatao kati ya 10 mpaka 30. Kwa hiyo wakifika kwenye nyumba, wanachofanya ni kuizingira nyumba na kuvunja milango na kufanya uhalifu mwingine kama huo na kuchukua mali ambazo wanakuwa wanahitaji.